Habari ya asubuhi mtazamaji wa ITV popote pale ambapo unatutazama, karibu katika kipindi cha Kumekucha asubuhi ya leo. Mimi ni Juliet Robert na kama ilivyo kawaida tunaanza na udondozi wa magazeti kufahamu yale ambayo yamepewa kipaumbele katika kurasa za mbele, likadhalika kurasa za nyuma ambazo mara nyingi hubeba habari za michezo na burudani. Na kulitekeleza hilo yupo hapa Victoria Mwakisimba. Victoria, habari za asubuhi?
Habari ni salama, siku yako Juliet.
Salama kabisa, karibu uendelee.
Asante. Habari za asubuhi mtazamaji, karibu sana katika udondozi wa magazeti wa Machi 30, 2026. Anza na gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii, mkakati mpya wa Chadema walenga kujitegemea, ofisi mpya za chama kutumika ujumuishaji matokeo ya uchaguzi, wanachama walalamikia unyanyasaji wa wapangishaji. Habari ipo ukurasa wa pili. Chakuhawata yaibua tuhuma nzito Madedi, habari ipo ukurasa wa 15. Maandamano yarindima Marekani kumpinga Trump, habari ipo ukurasa wa 19. TRA yaja na udhibiti mkali udanganyifu mauzo ya mafuta, habari ipo ukurasa wa 4. Utafiti wafichua udhaifu mkubwa usalama shuleni, habari ipo ukurasa wa 10. Gazeti la Nipashe. Uhuru kweli daima, Rais Dr. Samia asisitiza uwekezaji wa kimkakati, amweleza balozi wa Italia kuwa Tanzania inaendelea kujijenga kama kituo shindani na cha kuaminika kwa uwekezaji. Kampuni ya kimataifa yaonyesha nia kujenga kiwanda kikubwa cha chuma nchini kinachotarajiwa kugharimu trilioni 4.2. Habari kamili ipo ukurasa wa pili. Gazeti la Uhuru ikiambatana na habari picha inamuonyesha Rais Dr. Samia Suluhu Hassan akiwa na balozi wa Italia nchini Tanzania Giuseppe Coppola na ujumbe kutoka kampuni ya Danieli baada ya mazungumzo yao Ikulu jijini Dar es Salaam jana. Mwigulu asema Coco Beach haiuzwi. Habari ipo ukurasa wa tatu. Uchumi wa Tanzania bado ni imara. Habari ipo ukurasa wa tatu. Wanasiasa waanika ya moyoni kuhusu tume ya Jaji Chande. Habari ipo ukurasa wa tano. Aliyenyanyasa mtoto kingono rufani ya tupo. Habari ipo ukurasa wa 19. Gazeti la Uhuru. Mwananchi, vigogo watishana mbio za urais CCM. Habari ipo ukurasa wa nne. Fursa wazawa kuwekeza viwanda vya dawa nchini. Habari ipo ukurasa wa tano. Mapya kesi ubunge wa Baba Levo. Habari ipo ukurasa wa 15. Safari ya miaka 30 ya uongozi, mafunzo ya Advent Construction. Habari ipo ukurasa wa 8 na wa 9 katika gazeti la Mwananchi. Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, trilioni 4.2 kuwekezwa kiwanda cha chuma. Samia aeleza dhamira kuwekeza kimkakati, mvuto wa Watanzania watajwa. Habari ipo ukurasa wa pili. Mwigulu asisitiza ufukwe wa koko hauuzwi. Habari ipo ukurasa wa pili. Watanzania wahimizwa mshikamano, umoja wa kitaifa. Habari ipo ukurasa wa nne. Tanzania yatabiriwa neema ukuaji uchumi. Sababu za tajwa imo SGR na bomba la mafuta. Habari kama inapatikana ukurasa wa tatu. Wanne mbaroni mauaji ya mama na mwanawe Tanga. Habari ipo ukurasa wa ndani. Ripoti ya tume Chande yatarajiwa kukidhi matarajio ya wananchi. Habari ipo ukurasa wa saba. Na TRA yaweka utaratibu kodi za petroli na dizeli. Habari ipo ukurasa wa pili. Gazeti la Habari Leo, Daily News. Samia awavutia wawekezaji wa Italia. Habari ipo ukurasa wa tatu. Na TRA yaja na utaratibu mpya kodi ya mafuta. Habari ipo ukurasa wa tatu. Na Coco Beach haiuzwi ni ya Watanzania, ni kauli ya Waziri Mkuu Dkt. Mwigulu Nchemba. Umoja ni njia kuelekea maendeleo, ni kauli ya Chijoriga. Habari ipo ukurasa wa saba. Gazeti la Daily News iliandika kwa lugha ya Kiingereza. Na The Citizen, wawekezaji Ulaya wathibitisha dhamira yao kwa Tanzania. Habari ipo ukurasa wa nne gazeti la The Citizen. The Guardian, kundi la Danieli kuanzisha kiwanda cha chuma Mtwara kinachokadiriwa kuwa cha gharama ya trilioni 4.2. Lakini pia pana habari picha Rais Samia Suluhu Hassan akizungumza na balozi wa Italia nchini Tanzania, huyu ni Giuseppe Sean Coppola, na ujumbe wa kampuni ya Danieli ni Ikulu jijini Dar es Salaam. Mazungumzo hayo yamefanyika jana. Na kambi ya saa 24 depo kuu TRA yataka ushuru wa mafuta ulipwe mapema. Habari ipo ukurasa Wa pili gazeti la The Guardian. Mtazamaji, sasa tugeukie kurasa za mwisho ambazo mara zote huandika habari za michezo na burudani, nikianza na gazeti la Habari Leo. Stars yatakata Rwanda, Shime aridhishwa kiwango Serengeti Girls, Dar City ya watuliza wa Kenya, Christian Bella wimbo nani kama mama una nafasi kubwa kwangu, habari ipo ukurasa wa 21. Sakata la Senegal Morocco laiamsha CAF, katibu ajiuzulu, habari ipo ukurasa wa 23 wa gazeti la Habari Leo. Mwananchi michezo, Motsepe akumbusha bao la Yanga Sports Club, Taifa Stars yatoa doz. Habari hizo mbili ndizo zilizochomoza katika gazeti la Mwananchi ukurasa wake wa michezo. Uhuru michezo, Singida yaivutia kasi Azam FC, Taifa Stars yaweka heshima ya kibabe Rwanda ni baada ya kuitandika makao bao 6-0. Kongole sana Taifa Stars. Makamuzi FIFA Series sababu mbili Dar City kutikisa BAL, habari kwa ukurasa wa 23. Undani taswira ligi kuu bara, habari kwa ukurasa wa 12. Katibu mkuu CAF atangaza kustaafu, habari kwa ukurasa wa 23. Sheria mpya Formula ya kwanza za mkera Verstappen, habari kwa ukurasa wa 22 gazeti la Uhuru. Nipashe michezo, wana michezo wataka amani, umoja vilindwe, Rage afunguka Kibaden kudance na Idi Amin Bai aelezea kilichotokea Ujerumani na Korea. Habari po ukurasa wa mwisho na inaendelea ukurasa wa 23. Molin kazini Yanga, Diarra akilipiwa fine. Habari po ukurasa wa 23 gazeti hili la Nipashe, na hivi ndivyo ambavyo linaonekana. Mwanaspoti ukurasa wa mbele, mtego uko hapa. Fei Toto kakomaa mastaa kibao bara katika misimu mitano. Nyota huyu anacheza na wachezaji wenye uwezo tofauti. Kwa hapo ukitaka kujua amekomaa kwa namna gani, jipatia gazeti la Mwanaspoti. Mastada City watoa onyo South. Habari ipo ukurasa wa 18 gazeti la Mwanaspoti. Na ratiba ya World Cup qualification kesho ni Sweden dhidi ya Poland saa 3:45 usiku uwanja wa Strobel. Na kimataifa, mbona gundu? Ukitaka kujua ni nini kinaendelea huko kimataifa, hapa naona kuna habari picha kuonesha wachezaji wa Arsenal. Ukitaka kujua nini shida, basi jipatie gazeti la Mwanaspoti ujue ili gundu linalozungumziwa katika soka la Ulaya kunani huko. Mtazamaji, asante sana kwa kutazama udondozi wa magazeti, na hii ndio tamati na kurejesha kwake Juliet.
Asante sana.
Asante.
Na mtazamaji, tunahitimisha hivyo sehemu ya kwanza ya udondozi wa magazeti. Tupate matangazo, endelea kutazama ITV.